Marko Mtakatifu 5:6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Tuombe. Na twakushukuru tena Mungu uliye juu mbinguni, zaidi Bwana kwa nafasi hii ambayo Baba umenipa tena kwa wakati mwingine Mungu mahali hapa. Asante Bwana kwa sababu Mungu ya kanisa lako hapa. E Mungu, tena tazama na kuhitaji katika madhaifu yangu, katika uchovu wangu wa mwili. Naomba Mungu tena weze Baba kujidhihirisha Mungu kupitia kwangu. Nipe nguvu na naomba Roho yako Mtakatifu anitawale, anatawale kila mmoja, atawale mioyo zetu. Hata Bwana uitengenezee nafasi katika Mungu mioyo hizi zetu. Sema nasi e Bwana kwa kunitumia mimi kama chombo chako. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kukuamini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Ndugu Mtongo, kwa sawa sawa. Asante, nafurahi kukuona na wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mngali mnanipenda. Mnanipenda sana. Sasa mbona mkanitupa hivi? Haya basi, hamjanitupa ni kwa sababu ya huduma. Unajua kanisa likikuwa kawaida, si mtoto akikuwa anaachiliwa aanze kutembea peke yake, ang'ang'ane mwenyewe vile atakavyosimama. Lakini nashukuru Bwana ya kwamba nimeona na wanapata ripoti ya kwamba munaendelea vyema. Bwana asifiwe sana. Tena nataka kutoa shukrani kwa mtumishi aliyo mahali hapa, ndugu yangu Gabriel, pia kwa kukubali na kukubali kwangu nije leo kuanza kushirikiana naye, na tena kwa kanisa nzima na uongozi wa kanisa, nasema Mungu wa mbinguni awabariki. Nimeamka na uchovu tena tele. Usiku shetani alikuwa ananishuhudia akiniambia kwamba kwa nini ulipanga kwenda huko, kesho pumzika. Na kweli mwili huu umechoka. Nimeingia saa 4 usiku kutoka Taita, tulikuwa na mazishi ya Mkristo wangu wetu mmoja alikuwa amelala, tulitravel juzi na tukazika jana muda saa 11 tukatoka Taita kule Nyache. Nyache is quite far from Wundanyi, ndio tukaingia hapa muda ya saa 4. Vile mmesikia shetani anazunguka zungu zungu, anazunguka zungu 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 zungu, basi naye akazunguka zungu zungu na akanipata mahali. Basi tukaanza safari vizuri, lakini mimi nikawa nimewatangulia na nikasema ya kwamba nitapitia nyumbani kwa sababu karibu na nyumbani pia. Msafara wote nikauacha nyuma. Basi nikafika nyumbani, tukatoa kurudi sasa kwenda Wundanyi sasa kukutana na msafara wote. That was towards saa 12 hivi. Basi kijana ndio kwa akipeleka gari, akaniambia, by then nilikuwa nimempatia tu hata si muda mrefu. Akaniambia, unajua gari sio kama kuna break na tuko kwa mlima. Nikamwambia wacha mchezo. Hii gari unaniambia si nikupatie gari ikiwa sawa. Niambia hakuna break. Nikamwambia leti gari nipeleke mwenyewe. Kweli kanyaga, nikamwambia si kuna break. Kaenda si mita kidogo. Basi gari ndio hiyo yakimbia. Chini nako kama hapo barabara, vile tunajua barabara zetu za mashambani wala mmeenda mlimani. Ni zile kambanya nyo barabara nyembamba kama kamba ya kufunga kuku. Sasa unajua na gari lingine mpaka libane kabisa, alafu ndio upite. Sasa tuliokuwa ndani ilikuwa mimi na dada yetu Joyce Milo Lerida na dadangu wa kimwili, na tulikuwa na kijana. Nikawaambia hapa hakuna break na gari inakimbia kweli. Huko mbele kwa mlima kuna Land Cruiser inapanda. Ilibidi nitumie akili. Gari liligongesha ukuta wa barabara. Hapo kwa ukuta wa barabara hapo hapo tukaanguka, gari ikalala kwa ubao. Nikawauliza pale ndani, kuna mtu ameumia? Akasema a, hatujaumia. Lakini mimi nikatoka na dirisha la dereva hapo kwangu kwa steering, na kijana naye akatoka, dadangu na Joyce Milo wale nikawafungulia boot, wakatoka kwa boot. Kila mtu alifika hapo aliuliza, mumeumia? Nikamwambia hatujaumia. Nikamwambia sisi nasema ya kwamba tumemwona Mungu. Kaenda kwa maombi hapo hapo, nikaomba, tukaomba tukimshukuru Bwana.
Lakini baada ya hivyo, niseme lakini nataka kusema kabla ya hivyo nilikuwa nimeona hiyo accident kabla tu ya Alhamisi. Mwanzo nilikuwa sijui ni nini, sijielewi, mara ni homa ambayo haieleweki. Mafika masaa jioni nikasema acha niende nipime kama ni malaria, kwa sababu nilikuwa natetemeka haswa na nimeshinda kwa blanketi. Kumbe ilikuwa ni njia labda kunikata nisiende wapi, nisiende Taita. Nikamwambia Ngwalu ndio warden wangu, hii safari naenda Taita, lakini hii safari iko na uzito sana moyoni mwangu, sioni na sijui kama ni drive. Akaniambia mchungaji, kama inakataa na kusi usidrive. Lakini nako ikafikia mahali usiku nikasema, je, kwa nini nikubaliane na shetani? Kwa hiyo Mungu aweze kunilinda. Basi tukaanza safari, hivyo nimesema gari ikaanguka hapo, na vile Mungu alivyo tuliangukia mahali palikuwa na watu. Napo pia kama singegongesha vile nimesema, ingetoka kwa barabara na tungeporomoka, tungeroll. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa mpango, alikuwa ameweka watu hapo tayari, wao ndio walisukuma wakainua tena wakaisimamisha. Lakini gari imeharibika tu sawa, imeharibika tu vizuri. Sijakuja nayo, iko Mwatate. Bahati nzuri dereva, not dereva, mekanika ambao nishughulikia gari ikiwa Mombasa, nilikuwa na mekanika mmoja peke yake. Nilipompigia simu akaniambia yuko Mwatate. Ndio akaniambia basi jaribu vile vile uwezavyo ukuje mpaka Wundanyi tukutane ili uchukue gari. Ajabu ni kwamba baada ya accident hiyo mwenye Land Cruiser alikuwa akipanda akaijaribu akaniambia, lakini mchungaji, hii gari yako si iko na nini, iko na brakes? Nikamwambia hapana, haina brake. Sasa unajua bado uko kwa mlima, najua lazima kama mwanadamu mwili si umeingiwa na mchecheto fulani. Nikamwambia sasa wewe fanya hivi, umesema iko na brake, ichukue teremsha paka kwa mlima kabisa. Na kweli akateremsha yeye paka kwa mlima, akaniambia gari iko na brake. Believe me or not, tuli travel maybe 3 kilometers paka Wundanyi, ndio tukaacha gari hapo, ndio dereva, not dereva, mekanika akaichukulia hapo around muda wa saa 1:30. Nataka niseme ya kwamba mimi tulimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpango aliyokuwa ni mbaya. Baada ya kumaliza mahubiri hapo, naenda kumaliza ushuhuda wa matangani, yule aliyekuwa master of ceremony akasimama akasema, kwanza sitatoa vote of thanks kwanza, no vote of thanks I mean. Akasema sitatoa vote of thanks, nataka kutoa ushuhuda ambao mchungaji mambo amesema hapa. Ndio akasema ya kwamba huyu mchungaji Mungu ndiye aliyemlinda. Hii accident ilikuwa tumeiona na mke wangu jana na tuliomba sana, huyu mchungaji angelikuwa hayupo, lakini huyu Mungu ndiye aliyemlinda. Na nimeshangaa akisema ya mambo ya ushuhuda, akabidi amwite mke wake aje atoe ushuhuda huo ya kwamba hii accident ingelikuwa mbaya. Ndio nawaambieni ya kwamba hii roho ya mauti mwanzo nilikuwa nimeiona kabisa inatafuta, lakini ahimidiwe Mungu ambaye hatatutoa mawindo kwa watesi ama kwa adui zetu. Shetani alishindwa, na sikuona gari na sioni gari, naona ushindi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo tu ndio ninaoona, because kama si Bwana kuwa pamoja nasi, basi hatujui ingekuwaje. Na nawaambieni kwa hakika hakuna aliye hata na harufu ya maumivu katika mwili, kila mtu ni mzima. Ndio maana nasema shetani alifanya nini? Aliaibishwa. Haya basi, tuingie katika neno la Mungu. Kuna wakati nilikuwa wapi? Chang'ombe, wale wanatoka Rabai. Chang'ombe kulikuwa na mtoto mmoja karibu ya miaka 10 hivi, alikuwa ni mvulana. Huyu mtoto alikuwa anaishi maisha mengine ya kiajabu sana. Usiku angeamka amwambie mamake ama nani alikuwa naye kwa nyumba, nataka unipeleke makaburini, nipeleke kaburini kwa nyanya. Nyanya ananiita. By all means, lazima mumpeleke. Akianza mambo hayo ni lazima na hamtalala, lazima mumpeleke kaburini kwa nyani, kwa nyanya. Alikuwa ni mtoto wa Sunday school. Alikuwa akinielezea, sikuamini. Nikamuuliza, na mamangu yuko kwa ibada? Akasema mamangu yuko. Nikamuuliza, inatendeka kivipi? Ah, mimi nikilala nyanya atakuja aniite, akishaniita ataniambia twende kaburini. Wakifika kaburini atawafukuza wazazi wake, kama aliyempeleka hata kama ni saa ngapi za usiku, anamwambia rudini, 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 nyanya hataki mkae hapa. Unajua atasukumana, atatumia nguvu ambazo nguvu za kawaida, na kisa wazazi wameondoka, wamerudi wapi?
Wamerudi kwa nyumba. Do you know the mystery behind it? Nyanya atampatia shilingi 5. Literal. Akishapatia shilingi 5 na nyanya, sasa anarudi kwa nyumba, anaonyesha mamake na babake ama yote ambayo yuko naye, hii pesa nimepewa na nyanya, ameniambia kesho shuleni ninunue nini? Ninunue viazi. Ikaendelea kwa muda, tukaomba, lakini iliendelea kwa muda, but huyu mtoto hakuja kuishi. Unajua kuna mambo mengine ni mazito na sikuamini, kwa sababu ilibidi nikamuuliza mzazi mamake baada ya ibada, kuna maneno nimeambiwa na mtoto hapa ni ya kweli, mchungaji, tuko na shida kubwa. Hiyo ya kwanza. Mwingine naye hapo hapo Chang'ombe tena, we, ni kwenu huko, unajua vile palipo pagumu, lakini siku hizi nafuu. Mwingine hapo hapo tena yeye akaniambia kwamba ni mzazi wake huamka usiku anafanya sleepwalking. Kuna watu hutembea usiku kwa ndoto, lakini hawajui anatembea, lakini wanaenda mpata wapi? Makaburini. Makaburini anafanya nini? Ameshikilia mnofo wa nyama, anakula nyama. Mkimuuliza nyama umepewa na nani? Anasema makaburini ndio amenipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu za giza ambazo zinatuvuta. Tumeona huyu ambaye tumesoma neno lake hapa, huyu baada naona Yesu alipovuka bahari fika nchi ya Wagerasi, kwamba kuna huyu mtu ambaye ya kwamba alikuwa anakaa makaburini. Tunaona kwamba alikuwa wakimfunga na kila aina ya vifungo, minyororo, kila nini, lakini akawa anazikata. Try to imagine, wewe uko katika mtu yuko makaburini usiku na mchana, tunaambiwa yuko wapi? Makaburini. Cha ajabu ni kwamba watu walikuwa wanamfunga huyu mtu, alikuwa na kifungo kabisa cha kutosha. Mnajua wakati mwingine mambo ya kiroho sisi tunafanya katika hali ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vile vilikuwa ni vita vya kiroho, lakini kawa sasa wanamsaidia shetani kumfunga huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mnaona walijaribu kumfunga na kamba, wakajaribu kufunga na nyororo, lakini alikuwa anazikata. Nani anaweza kukata nyororo? Kuna mtu anaweza? Ni kwa sababu wao walikuwa hajui chanzo, hawakujua ni vita vya kiroho. Badala waombe, badala wakemee huyu pepo, wanasaidia shetani sasa kufanya nini? Kumfunga. Na hivyo ndivyo kanisa tulivyo leo. Tunaweza kaa na watu kama hao kwa nyumba, lakini badala ya kwa watu kuwaombea, tunasaidia shetani, tunaanza kuwafunga na kamba. Lakini hamja kuwa na ufahamu kwamba mnamsaidia shetani kazi. Lakini kinachonipendeza ni kwamba alipomwona Yesu huyu pepo, ndo anamuuliza una nini nami? Akamwangukia, akamsujudia Yesu, akamwomba, tafadhali usifanye nini? Usinitese. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia usifanye nini? Usinitese. Mara nyingi wale ambao tunahusika katika huduma ya deliverance, watu wanasema kwamba tusemezane na pepo, si ndio hivyo? Lakini Yesu kama pepo alitangulia kusema, akamwambia kwamba usifanye nini? Usitutese. Wakaomba waingie kwa nguruwe. Unajua Yesu aliwapatia ruhusa. Msiniulize nguruwe walikuwa na nani, kwa sababu hatujaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa nguruwe wangapi? Walikuwa nguruwe wangapi? Walikuwa nguruwe wangapi? Kuna mahali tumeona. Walikuwa ngapi? Nguruwe walikuwa wengi. Hao mapepo ndio waliulizwa mko ngapi? Wakajibu kwamba kwanza alijibu akaulizwa jina lako ni nani? Akajibu jina langu ni Legion, kuwa tuko wengi, ambapo ni jeshi ile mchungaji anaposema. Lakini akawasihi sana asiwapeleke nje ya nchi, lakini wapi? Waingie katika kundi la nguruwe. Pepo wote wakamsihi wakisema tupeleke katika nguruwe, tukaingia. Walikuwa 2,000. Nguruwe walikuwa 2,000. Hawa mapepo wakaingia katika hao nguruwe, na nguruwe akakimbilia wapi? Baharini, na wote wakaangamia pale. Bwana Yesu asifiwe. Nguruwe moja kama pesa ngapi? 75,000. Nasikia nguruwe moja ambaye amenona vizuri Anaweza katoa 75,000 akiuzwa mzima mzima. Niambie, nguruwe 2,000 ni hasara gani ilikuwa imeingia katika watu walikuwa na nguruwe zao? Si ni hasara kubwa? Ndio maana tunaambia kwamba shetani huja kuua na kufanya nini? Kuiba, kuharibu na kuangamiza. Kwa hivyo kawa ni hasara tosha ambayo sasa ilifanya nini? Ilikuwa imepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kinachonipendeza, huyu walipomwona presence of Jesus, ule uwepo wa Yesu, alipomwona tu Yesu, huyu pepo akatambua huyu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Tena akasema mwana wa Mungu aliye juu. Very specific. Because huyu pepo aliona kwamba pasitoshi kuona tu ule uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua mambo mengi tunayopitia leo. We only need the presence of Jesus Christ and that is all we are set free. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifungo tulivyo navyo tunahitaji tu ule uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Possession tulio nayo, au mapepo akiwa ndani, yakimsikia ama akimhisi uwepo wa Yesu, huwa wanaweza kufanya nini? Wanaweza kureact. Sababu wanajua kwamba aliye hapa ni mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walio na roho wa Mungu ndani yao, wakienda maeneo kama hayo, mahali pako na nguvu za giza ama mapepo, mapepo anajua huyu si mtu kuja mahali hapa, because they testify with you kwamba huyu ni wangu, huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nikienda Nairobi nikiwa mwanafunzi kama Kimathi, nikienda Nairobi. Tabia yangu nzuri ama mbaya, nilikuwa napenda basi za China because zilikuwa negotiable. Basi ningetoka all the way from town, ningengoja hapa Changamwe round. Ndio sikuwa tachukulia watu around 6. Tena kuchukua kuregesha town tena, alafu ndio tena waende kwanza safari. Sikuwa mgumu, lakini mfuko ndio ulikuwa haukubali. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kusema mchungaji alikuwa mgumu sana. Nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa nafinya finya hicho ambacho niko nacho ili nifanye nini? Ya, unajua ukiwa mwanafunzi lazima ukubali kusota. Basi siku moja ngaja ngakaa hapo kwa basi. Nikaingia, nikaketi. Just no, nilikuwa napenda kukaa next, just behind the driver, ili niwe nikiona mbele. Basi ngaja ngajibana pale, kaketi. Next kulikuwa na mtu mmoja hapo. Nilipoketi tu hivi, akasimama akasema, siwezi keti na wewe, siwezi keti na wewe. Nikashindwa ameniona na nini? Na akasimama. Nami nilikuwa na ujasiri. Ngamgiza, akata amesimama, ngamuiza mkono katika kiuno chake, katika belt hivi. Ambia utaniambia ni nini nakufanya usifanye usiketi na mimi, umeniona na nini? Akaniambia, wewe ni mchungaji na mimi huwa siketi na wachungaji. Nikamwachilia. Alipomwachilia alienda kiti ya nyuma huko back seat. Mama mmoja tulikuwa the next akaniuliza, mchungaji, wewe ni mchungaji? Niambia ni mchungaji lakini niko katika chuo cha Biblia. Kwa hivyo huyu bwana amesema ukweli. Nikamwambia si bwana amesema ukweli. Huyu ni pepo aliye ndani yake ndio ameona uwepo wa Mungu, ndio maana akafanya nini? Ameweza kukiria kwamba, ndio maana anasema ya kwamba hawezi keti na mimi. Nataka niwaambie ni ya kwamba uwepo wa Mungu katika maisha yetu ni wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule uwepo wa Yesu Kristo, uwepo wa Roho Mtakatifu unatufungua. Huyu mtu hakuhitaji mtu wa kumfungua, lakini pepo alipoona tu Yesu, ndio Yesu pepo akaanza kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena akasema tuko wengi. Jeshi kubwa, legion. Najua mapepo huficha majina yao. Kwa mnajua wanabana majina yao. Mara nyingi hazikwambia direct mimi ni fulani ama ni pepo fulani, lakini sijawahi kuona mapepo ya Kristo. Kwa mapepo yako na majina ya Kikristo, sasa hivi tumeanza kuyakutana nayo. Lakini mbele ilikuwa pepo ni Fatuma, pepo sijui nani, pepo sijui, lakini leo hii mapepo ya Kikristo yako tunaita mapepo ya mbari ya Yesu. Nakutana na pepo Mary. Unaweza kushinda Mary ametokelezea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijakutana na pepo John. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nikisema ya kwamba vifungo tuko navyo tena vingi tu. Vifungo tuko navyo katika makanisa. Vifungo viko na watu ambao tunawahudumia. Lakini Lakini mara nyingi nabii haheshimiwi kwao. Mikindani tunafanya huduma ya deliverance every Friday. But who are the people who come? People from other churches. Watu Mikindani hawaonekani mmoja mmoja, kwa sababu wako na vifungo. Unasikia mtu amekuja deliverance, nimetoka sijui kanisa gani Jomvu, nimetoka sijui wapi Majaoni, lakini wa Mikindani wenyewe wako wapi? Ndio nasema ya kwamba tunahitaji uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Na kama ni vifungo, vifungo vinakatika vyenyewe. Vifungo vingi tulivyo navyo ni vifungo vya kifamilia, vifungo vya damu. Juzi nilikuwa nimeenda kuona Mkristo mmoja wa kwetu Kidani. It's a sad story. Nilipofika, huyo Mkristo mwanzo si wa kwetu, nilipelekwa na Mkristo wa kwetu kwa ndugu yake. Mkristo alikuwa ni wa St. Luke's. Nilipofika tukaomba. On our way back nikamwambia huyo Mkristo wangu, kwa sababu ndugu yake ndiye alikuwa kitandani mgonjwa. Nikamwambia, kwa ndugu yako usirudi tena kwa maombi yoyote. Akaniuliza kwa nini? Mke wa brother yako anajua each and everything kinayomkula ndugu yako. Pole kukwambia na asirudi. Tulikuwa tumepanga maombi tuyaendeleze, lakini tukamwambia basi the following day tunakutana madhabahuni St. Mark's kwenyewe. Huwa naogopa kwa kuomba kwa manyumba, because nyumba zenyewe mara zimejengwa, zingine ziko na vituko vyake, there is no breakthrough. Asubuhi nilipoamka nikampigia simu ya Mkristo wangu, nikamwambia jana nilikwambia sirudi kwa brother yako tena, na naomba Mungu mke wa brother yako asije kwa maombi kanisani. Akaniuliza vipi tena? Asije. Kabla sijafika kanisani akanipigia, akanipatia simu. Mchungaji, unaenda, tunakutana kanisani, tunakutana kanisani. Akaniuliza utakuja kuomba na nani? Nikamwelezea wale ambao tunashirikiana. Akaniambia pole, sitaweza kuja, ndugu amelala mgonjwa. Ni sawa, nikashukuru Mungu amenijibu vile nilikuwa nimesema asije, basi Mungu amefanya nini? But huyu shemeji yake alikuja sasa. Alipokuja sikumficha, ndugu yako hayuko. Akaniuliza, mchungaji, unaniambia nini? Mimi nimekwambia ndugu yako hayuko. Mke shemeji yako alimaliza kazi yake kitambo, ile tu ni kiwiliwili tu. Nimaliza maombi saa 8, anapigiwa simu anaambiwa kwamba huyu jamaa amepelekwa Mombasa Hospital. Nimemwambia alipokuja atarejeshwa Mombasa Hospital because tayari Mungu alikuwa amenishuhudia yuarudi Mombasa Hospital na akirudi hatatoka tena. Saa 8 akanipigia simu, ndugu yangu amerejeshwa Nairobi, Mombasa Hospital I mean. That was the end. Why am I giving you such a story? Sasa nilipomwambia hivyo, tulishikana mkono, nikamwambia tuombe, si ndugu yako amelala, he. Mungu aenda jidhihirishe kanisa sasa. Jamani, sijui kanisa tutakuwa na haya maroho mpaka lini? Watu washazika usiku live live, anapatikana anazika vitu katika compound, watu wanaanza kumkemea. Sababu nilimwambia kwamba Mungu ataenda jidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mambo katika Anglican Church hamuyataki. Mambo ya unabii, mambo ya kuona, tulio na maono, tulio na unabii, hamtupendi. Ndio maana tumeendelea kuwa na vifungo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumeendelea kuteseka. Si walaumu wa Kristo, misingi ambazo kanisa lilikuwa limewekwa na wamishonari ndio zinatusumbua leo. Lakini kama hizi misingi zingebomolewa, tungeziharibu leo, the Anglican Church is going to change it drastically. Will allow the Spirit of God to move. Will allow the Spirit of God to operate. Huyu Mungu tunayemwongea leo atatufungua. Ndio nasema yanayotusumbua ni mambo ambayo ni ya baba zetu, ni ya babu zetu, ni ya wajomba, ni ya mashangazi, ndio yanayotatiza mpaka leo. Because walipitia katika hiyo system chafu, Nasema system chafu. Do you know Yesu, kama kuna kitu ya kukemea ni spirit of religion. Spirit of religion. Most of us, we are possessed by that spirit of religion. Mimi Mwanglikana, mimi Mwanglikana, mimi Mwanglikana, mimi ni Mwanglikana damu. Hata ukinikata hivi damu inatoka ni Anglikana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile ilikuwa wakati wa KANU, mmoja akifika tu, tikisa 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 tikisa. Mimi ni KANU damu, mimi ni KANU. Njogoo, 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 hata ukikata damu yangu damu ya njogoo. Basi wengine wako namna hiyo leo. Anasema kwamba tukata damu yangu mimi ni Mwanglikana. Au semi ya kwamba damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mtu akinikata leo damu yangu ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke katika misingi ambazo hazitatusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna misingi za kuregesha kanisa nyuma, sio hizo tunazozitunza leo. Bwana Yesu asifiwe. Mikindani is a big church, but it operates like a church in a village, like a village church. Sitaki nyinyi mkuwe na misingi za Mikindani. Tunawaonya mapema because hamtaenda mahali. Sio mnasikia? Siwe na misingi za Mikindani. Zile misingi si misingi mzuri. Sijui ni mchungaji yupi atakuja kae Mikindani for years. Sioni wala sijui, unless these people change. Unless wale ambao wanasema sisi ndio wa kusema wenye kanisa waachilie kanisa la Mikindani. Yale maroho, huyu ambaye anasema nazunguka zungu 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 zungu, aliwakamata. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya nini? They need deliverance. But talk of deliverance today, you will be astonished. Maombi hayatakikani. As I talk, sasa naona roho ya mauti imesimama, inaendelea kutafuta. Hiyo ndio roho ilikuwa inataka kuniangamiza na mimi. Nilikuwa nimeona mauti yamefanya nini? Yamesimama. Lakini na ahimidiwe huyu Mungu kwa kuwa nimepona. Mtego umevunjika nami nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wapendwa wangu, tukubali uwepo wa Yesu katika maisha yetu. Hiyo tu. Sasa sikwambie mambo mengi. Ukiwa na uwepo wa Yesu, ulinzi wa kiungu uko nao. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na uwepo wa Yesu, baraka za Yesu uko nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na uwepo wa Yesu, uko na ushindi. Najua kuna wakati wanaambia Mungu, naomba Mungu nishirikishe anga yako takatifu, nishirikishe ukuu wako, nishirikishe ushindi, kwa sababu ninajua ninaye Mungu ambaye ninayemtegemea. Bwana asifiwe sana. Ambieni huyu Mungu, sijui niseme ni huyu Mungu, naambieni kweli Mungu nilinda sana. Kama ni kufa mambo ya accident, ingeli kitambo. Juzi juzi Mkristo mmoja kuna kijana anakuja ananiambia, mchungaji, huwa nikilala naona hasi iko nje hapa nje ya kanisa imekuja kuchukua mwili wako. Unaona? Unanielewa lakini mambo mengine kwangu wanapitia ni mazito, na si mara ya kwanza kupitia maroho za mauti. Mkristo mmoja, nenda kumaliza. Mkristo mmoja alilala last year. Unajua dada Florence. Niliamka asubuhi, ndo anapeleka mwili kuzika. Gari ndio lilikuwa tuna target tena. Kwanza vile walio na magari kama ndugu yangu huyu na Carlos, kama naenda safari lazima pia tairi ziko sawa, maji yako, kila kitu ngaangalia vizuri, ngaangalia vizuri. Kabisa gari iko sawa. Nataka kuondoka, kifunguo sikioni. Kijana akaniuliza, si ulikuwa na kifunguo sasa tukutayarisha gari? Mimi sijui kimeenda wapi. Tukatafuta, nikamwambia nafikiri hili gari hataki kwenda Mariakani. Baadaye tutapata kifunguo hapo tu chini ya mlango wa gari. Ndio basi nimeenda. Fika kanisani, kifunguo nimekifungia ndani ya gari sasa. Lakini luckily enough dirisha lilikuwa three-quarter. Eric Vaja akaingiza kwa hivi. Anataka kutoa hivi, Mkristo mmoja akaja, mchungaji, mchungaji, usiende na hii gari. Gari kuna matatu pale ambazo hazina watu, hata mbele kuna nafasi, ingia nafasi ya mbele. Mimi nikakubali haraka haraka nikaingia. Trust me, usiku napigiwa simu na Mkristo.
Mchungaji, shukuru Mungu. Amuuliza, kwa sababu si umerudi salama, shida ni nini? Leo ulikuwa wapi? Hai, ametoka wapi? Mimi nakwambia yaliyopangwa yalikuwa yamepangwa na watu wetu wenyewe. Lakini mimi I'm not party to. Nikamuuliza, kwa hivyo aliyekwambia usiingie gari asubuhi usifikiri alikuwa ni mwanadamu. Mwanadamu alitumika ili Mungu kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpango umevunjika, accident haija kupata, lakini sasa wamepanga unapelekwa lunch wewe na mchungaji Zombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia, nataka niwaambie ni mambo, naambia vile Mungu anavyotulinda, uwepo wa Mungu vile unavyotulinda. Nikamwambia tayari nishaambiwa napelekwa lunch. Nilipofika tu kanisani, na tena aliyenibeba wakati wa kurudi ndio alikuwa hasidi wangu, vile Mungu alivyo, alimpatia lift wakati wa kurudi. Nikamwambia tayari nimeambiwa napelekwa lunch na mchungaji Zombo. Ndo akaniuliza, umeambiwa apelekwa na nani? Nikamwambia na mtu fulani. Mchungaji, Mungu anakupenda. Huyo ndiye waliopanga hizo mipango. Na usijaribu. Nikamwambia yes. Tukaja sasa imefika wakati wa Thanksgiving ya Disemba. Shangae nani? Wakati wanapenda kuondoka Mikindani. Kristo anashangaa leo. Wakati imefikia sasa wakati wa Disemba, huyo dada tena akaniambia, mchungaji usikule chochote katika Thanksgiving, mchungaji utamalizwa. Nikamwambia Mungu ninayemwamini sitaogopa, nitakula. Bwana Yesu, unajua na nilikula nikashiba nge. Kulikuwa na mapochopocho atia nipite. Tulipomaliza tu niambia tu na akili kama nyoka. Nilichukua sahani yangu. Hapo. Nilienda paka jikoni mwenyewe. Mahali kinapakuliwa. Nikapata dada mmoja, dada niweke chakula changu hapa. Na mchungaji hawendi katika high table. High table ni nja yote. Kumbe tayari yule dada aliniona akaja akanipigia simu usiku. Mchungaji, watu wa Mikindani hawakuwezi. Na umekula kweli? Mwambia Yesu, nilikwambia nitakula. Nilikupata jikoni mwenyewe ngana kapakuliwa pale. Kwa hiyo masufuria mahitaji mabrigade kama zitaji. Marigade. Wakati naanza tu kupagua, nimesimama na sahani yangu. Mama, niwekee chakula hapa. Hizi kelele zote nimepiga hapa. Unajua nasikia njaa namna gani? Na kupaka watu mafuta. Lakini hakujua kwamba ni hekima ambayo nimetumia. Wakati wanakuja panga high table, wachungaji wengine wanakula. Mimi nataka kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambieni ya kwamba tunahitaji uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na mimi tunahitaji uwepo wa Mungu. Na wakati uwepo wa Mungu uko pamoja nasi, nakwambia wewe ni mshindi. Kama vile Zaburi 127 inasema, kama vile Mungu milima zinavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu anavyozunguka nani? Watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikisema uwepo wa Mungu ukiwa nao, huyu Mungu amekuzunguka. Hakuna libaya ambalo litakupata wewe. Ndio maana anasema vita si vyangu, vita si vyako, lakini vita ni vya nani? Ni vya Mungu. Nini tunahitaji zaidi kama si huyu Mungu? Napenda damu ya Yesu, napenda damu ya Yesu, napenda damu ya Yesu, Bwana moyo wangu ukae. Napenda ushindi wa Yesu, napenda ushindi wa Yesu, napenda ushindi wa Yesu, Bwana moyo wangu ukae. Damu ya Yesu, naimba damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, vifungo vya shetani vimeshindwa na Yesu, Vifungo vya shetani vimeshindwa na Yesu. Vifungo vya shetani vimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Ona nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Damu hiyo, damu ya Yesu iko hapa, damu ya Yesu yaweza, damu ya Yesu. Haya, uko mahali hapa unahitaji uwepo wa Mungu kufunguliwa kwako. Naomba chukua hatua ya imani. Kama unaona unahisi kuna vifungo, hata kuna ndoto mbaya unazoota ni vifungo. Sababu wengine hatulali, mara unafukuzwa na manyoka, mara unalishwa vyakula, mara una minyo, mara unaota uko nyumbani, mara unaota uko shuleni. Zote hizo si ndoto nzuri, ndoto za kukurejesha nyuma katika maisha yako. Vyote hivyo ni vifungo, vifungo vya magonjwa. Kuna magonjwa yanahitaji uwepo tu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua hatua yako uje mbele ya madhabahu tuombe pamoja. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za mizimu zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mizimu zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mizimu zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Damu hiyo, damu
Damu ya Yesu, sema damu, damu ya Yesu husafisha kabisa, sema damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema damu, damu ya Yesu safisha kabisa, ana nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Sifiwe na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Oh, sema damu,
Damu ya Yesu,
damu ya Yesu, sema damu,
damu ya Yesu husafisha kabisa,
ana nguvu za wachawi
zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za Sema tena, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Sema tena, nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Oh, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Sema damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema tena, damu ya Yesu husafisha kabisa. Sema damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema damu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Sema tena, nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Ita damu, damu ya Yesu, damu, damu, damu ya Yesu. Sema tena, damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, sema tena, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu. Sema tena, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu. Sema tena, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Sema tena, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa Na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Ita damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Mapepo ya ajali yameshindwa na Yesu. Mapepo ya ajali yameshindwa na Yesu. Mapepo ya ajali yameshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Ita damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, shukisha damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, ita damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Ita tena, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Ita damu, damu ya Yesu, sema damu, damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu, damu, oh ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, ita damu, damu ya Yesu husafisha Nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Sema, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Ita damu, damu ya
Yesu, damu ya Yesu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Chomeka. Chomeka, chomeka katika jina la Yesu. Nimekuuliza wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema katika jina la Yesu. Pokea moto wa Yesu. Chomeka. Chomeka. Chomeka mpaka useme. Chomeka, chomeka katika jina la Yesu. Sema wewe ni nani? Ni nani wewe? Wacha vituko vyako. Nakuuliza wewe ni nani? Ni nani wewe unayemsumbua kijana mdogo? Ni nani? Pokea moto wa Yesu, endelea kuchomeka. Chomeka kabisa. Chomeka. Huyo nyoka ni nani? Huyo nyoka ni nani wewe? Nyoka wa nani? Ni nyoka wa nani wewe? Huyo anasoma wapi huyo? Soma Kajeni. Si yule wa yule wa wakati. Naomba uwepo wako Yesu. Naomba uwepo huo Bwana uachilie usingizi kwake wa ajabu, alale kama hajawahi kulala, ili Baba tuweze kumaliza ibada hii kwa amani katika jina la Yesu. Ona wewe, ona soma hapo. Tuombe. Bwana Yesu, tunakupenda sana kwa kuwa tukuitapo wewe Yesu huitika. Tena wewe ni mwaminifu. Na palipo na uwepo wako sisi Bwana tunakuvika ushindi. Naomba uwepo wako tena Mungu, kwa sababu Mungu ya kijana huyu ninajua anayoyapitia Yesu. Naomba operation yako ya hatima. Naomba divine operation, divine operation, divine operation katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tazama Bwana, hizo ndoto mbaya kijana huyu Mungu anayeziota, haijalishi ni mambo ya kiukoo, haijalishi ni mambo ya maeneo, maroho ya maeneo. Ninaomba katika jina la Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ingia ndani yake, ingia ndani yake na moto, moto wako mtakatifu, moto wako mtakatifu, na kila vituko vianze kuchomeka sasa, hivyo vituko vya kipepo, vituko vya wachawi na vya waganga, vituko vya majina, kila aina ya mizimu zichomeke sasa, vipokee moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, vichomeke vyote katika Ewe Mungu uliye juu mbinguni, ninajua ya kwamba wewe ni Bwana, hata unaweza kijana huyu Bwana kumweka huru. Nakemea kila aina ya ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, ndoto mbaya nazikemea na kuzing'oa kwako katika jina la Yesu. Naachilia ndoto za kiungu, naachilia ndoto takatifu zinazotokana na Mungu. Hizo zote chafu nazifungia sasa nje ya maisha yako, na nakuzingira kwa damu ya Yesu, na kuzingira kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ikufungue, hiyo damu ikuweke huru na ikuponye, kwa kuwa inaweza. Katika jina la Yesu tumeomba hata na kukuamini. Huyo alikuwa na mwenzake, huyo alikuwa na mwenzake, atakuja tu. Huyo ni alikuwa anataka mtoto watoto walete madhabahu kwa stage.
Ni mama na mtoto.
Baba, kwa sababu ya mtoto wako huyu aliyo Baba na ndoto mbaya, ndoto za mateso, ndoto za mahangaiko, ndoto za kumregeza nyuma. Tazama Baba, kila akigusapo katika biashara yake, hakuna jambo njema linaloonekana, hakuna baraka, hakuna baraka. Naomba Yesu mwana wa Mungu, kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, fanya msako, msako wako mwenyewe, msako, msako, msako wa Roho Mtakatifu, msako wa moto, msako wa moto, na kila siri ifichuke, na kila siri ifichuke, kila siri ifichuke, kila siri ifichuke sasa, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, fungua anga yako mwenyewe na uweze kushughulikia anga yako kwa neema yako Yesu, ifungue. Yesu, fungua anga yako, tushirikishe anga yako takatifu sasa, tushirikishe anga yako takatifu sasa, na kila vituko vianze kuchomeka, kila vituko vilivyokukamata, maroho ya kifamilia, maroho ya kifamilia yapokee moto na kuachilie hayo maroho yachomeke, hayo maroho ya kifamilia yanayokutesa na kuhangaisha yachomeke sasa, yachomeke sasa, yachomeke, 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 yachomeke katika jina la Yesu, yachomeke na kukuachilia sasa, yakuachilie sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu machafu uliyoshirikishwa, madhabahu ya vyakula, vyakula vya kiroho, vyakula unaolishwa katika ndoto, hayo madhabahu machafu ya sadaka, hayo madhabahu ya wachawi, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya wachawi yapokee moto, yapokee moto sasa na kulipuka na kuachilia sasa, ya kuachilia, ya kuachilia katika hivyo. Yesu, mikono hizi leo naziosha kwa damu yako, nazitakasa kwa damu yako, na hiyo damu isababishe baraka katika biashara yako. Chochote uendapo kugusa, wacha baraka za Mungu zikuonekanie, na hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Na kuachilia na baraka za Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Mtoto yuko wapi? Regesha. Mama njoo, ndio alikuwa na mtoto. Ulikamatiwa huko. Nasema ndio ulikamatiwa huko. Vitu zako ziko sawa. Ulikanyaga vya wenyewe. Tunakushukuru Bwana Yesu tena sana kwa kuwa unaweza. Hakuna jambo usilolijua Yesu, wala hakuna jambo wewe Yesu usiloliweza. Ndio maana dada huyu Bwana yuko mbele zako. Tazama Mungu, tumesikia neno lako, na kwa hakika tukiwa na uwepo wako sisi tunafunguliwa, sisi tunawekwa huru, sisi tunakombolewa. Hata na ulinzi wa kiungu Bwana uko pamoja nasi. Hata ya siri yaliyostirika, Roho wako Mtakatifu uyaweka wazi. Tazama Mungu, dada huyo amjua vyema, unamwelewa hata maisha anayoyaishi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba fanya operation yako ya kiungu. Msako, msako wa Roho Mtakatifu, msako wa Roho Mtakatifu ndani yake. Yesu, fanya msako wa Roho Mtakatifu, msako wa Roho Mtakatifu ndani yake, msako wa Roho Mtakatifu, msako wa Roho Mtakatifu, na kila siri ifichuke, Na kila siri kwa moto wa Yesu sasa. Moto wa Yesu kusukie. Moto wa Yesu kusukie, kusukie, ukisukie sasa. Katika jina la Yesu. Na hayo maroho yachomeke. Hayo maroho yapokee moto. Hayo maroho yachomeke, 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 yachomeke sasa. Yachomeke, yachomeke, yachomeke. Hayo maroho kutoka Buyoma. Hayo maroho kutoka Buyoma. Yachomeke sasa. Yachomeke, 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 yachomeke. Katika jina la Yesu. Kila maagano yote na mikataba na maapizi, hata kama walimwaga damu, ninavunja katika jina la Yesu. Tunavunja katika jina la Yesu. Kwa hivyo mumwachilie, mumwachilie, mumwachilie kwa damu ya Yesu, mumwachilie kwa damu ya Yesu, mumwachilie, mwachilie nyumba yake, mwachilie fedha zake, mwachilie nyumba yake katika jina la Yesu. Na vyote mlivyoweka katika huu mwili vitoe sasa. Toa kila uchafu katika huu mwili, anza kutoa. Toa kila uchafu. Toa, toa. Kila uchafu toa. Kila uchafu katika mwili. Pokea moto na kila uchafu toke. Pokea moto. Hao mauchawi na hizo miti mlizomwekea kwa miguu, mtoe sasa. Mtoe. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa, toa, toa katika jina la Yesu. Toa, toa. Toa kabisa. Kwa moto wa Yesu muendelee kuchomeka na kutoa. Kabisa kabisa. Mleka nini katika hizi mikono? Nini mleka kwa mikono? Nini mleka kwa mikono? Mke kinywa na unene. Mleka nini kwa mikono yako? Mleka nini? Pokea moto wa Yesu, kinywa kifunguke. Hii kinywa kifunguke. Pokea moto na kifunguke. Mleka nini? Nini mleka kwa mikono hizi? Toa basi kila kitu kwa mkono. Toa kabisa. Toa, toa. Kila uchafu toa. Toa kabisa. Toa kabisa. Kwa kichwa mtoe. Katika ufahamu wake mtoe. Toa, toa. Toa. Kila uchafu toa. Toa, toa. Mzuie asitoke huko. Toa kabisa. Nimekuamuru mtoe kulichoka katika ufahamu wake, katika kichwa chake mtoe. Mtoe katika jina la Yesu. Mtoe kabisa katika jina la Yesu. Kwa moto wa Yesu endelee kutoa. Kwa moto wa Yesu mtoe. Mtoe. Mtoe katika jina la Yesu. Toa kabisa, toa, toa, toa. Katika jina la Yesu toa. Toa. Toa kabisa. Ah, nenda kwa miguu. Sio mitego mliweka kwa miguu zake mtoe. Toa, toa. Katika miguu mtoe. Toa katika miguu, chini kwa miguu, katika nyayo. Toa kabisa. Toa kwa haraka haraka umalize biashara. Toa kabisa. Na uendelee kuchomeka. Ushatoa. Haya sasa sina story na wewe. Piga nduru kubwa mwachilie. Piga nduru kubwa uende. Piga nduru kubwa uende. Piga nduru kubwa uende. Angalia na pia kanyangukia na pia kanavunja na mimi. Sasa nimesha kanivunja vunja. Unajua pepo. Toa, piga nduru kubwa uende na uende sasa. Nenda kabisa na usirudi kwake. Nenda kabisa na usirudi. Katika Moyo. Nakuja kwa moto. Kwa watalii. Unapaa wewe. Upai. Nyinyi watalii. Tuko baharini mmeenda namna gani? Mmeenda na gari? Alafu baharini mnafanya nini?
Ningekuimbia leo nasi tukabudu. Leo kila kangumu tunashinda vizuri, chakula mbili tatu, kwa sawa kabisa. Bwana Yesu, Bwana Yesu wa msalaba, kazi hii ni ya kwako, sio ya kwangu. Ni ya kwangu tena ni ya kwako, kwa kuwa Bwana wewe unitumia mimi tu kama chombo chako. Naomba Yesu, kwa sababu ya dada huyu, naomba uwepo wako Baba, naomba uwepo wako, naomba uwepo wako Yesu, uweze kushuka na kufanya operation yako ya kimungu. Naomba Bwana Yesu, achilia, achilia operation ya kimungu. Achilia, achilia Bwana msako wa Roho wako Mtakatifu, msako wa Roho wako Mtakatifu. Tazama Bwana, hizo ndoto mbaya za kwenda baharini, hizo ndoto mbaya za kutembea barabarani, hizo ndoto mbaya ambazo dada huyu Mungu anazozipitia, tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila maagano na mikataba na maapizi yote yaliyofanywa juu ya maisha yako, yakiwa ni ya kifamilia, ikiwa ni siri ya familia, ninavunja katika jina la Yesu. Ninavunja kila nguvu za giza. Hayo madhabahu nalipua kwa moto, hayo madhabahu nalipua kwa moto, madhabahu ya baharini, madhabahu ya baharini tunayalipua kwa moto, tunatuma moto, tunatuma moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, yachomeke yote sasa, yachomeke yote sasa katika jina la Yesu. Na kila maroho yaliyokamata biashara yako, maroho yaliyokamata baraka zako, maroho yanayokutesa na kukutatiza, yote tunaamuru sasa yapokee moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Na hayo maroho yatakase, yaweze kulipuka yote, na kwa uweza wa Roho Mtakatifu utakasike, utakasike. Ndoto zako zitakasike sasa, nyota yako itakasike sasa, biashara yako itakasike, itakasike katika jina la Yesu. Na kila aina ya vifungo vyote vikatike, vifungo vya damu vikatike katika jina la Yesu, vifungo vyote vya kipepo vikatike katika jina la Yesu, kwa mamlaka yaliyo katika jina lako Yesu. Dada huyu ninamfungua, dada huyu namuweka huru, dada huyu namkomboa sasa katika nani amebaki? Mtata akaa chini hapo. Twakupenda Bwana Yesu kwa kuwa umwaminifu na kwa kuwa tukuitapo tena unatuitikia wewe. Kwako Bwana hakuna wazee, sote tu watoto wako. Tazama dada huyu kwa hakika amekukimbilia wewe Mungu. Miguu zinawaka moto. Toka hapa hivi. Leo usiku unawaka nini? Tunaomba katika jina la Yesu. Haijalishi baba dada huyu anapitia hali gani, najua Yesu unaweza. Hakuna nguvu wala uweza wala mamlaka wala falme ziwezayo kusimama kinyume chako. Sasa Bwana, naomba uhusike, kwa sababu Mungu ya changamoto ambazo dada huyu Mungu anazozipitia Bwana za miguu, na kusihi Bwana Yesu, takasa hizi miguu, hizi miguu zitakasike katika jina la Yesu. Zo mioto za kipepo Zirambwe na moto wako wa Roho Mtakatifu. Hizo mioto za kipepo zirambwe sasa na moto wa Roho wako Mtakatifu. Hivyo hizi miguu zitakasike na kila aina ya vifungo vikatike, vifungo vyote vya kipepo vikatike, vifungo vya wachawi na vya waganga vikatike, vifungo vya mizimu vikatike, na kila aina ya nguvu za giza ninavunja katika jina la Yesu. Dada, nakuweka huru na nakufungua na kukomboa kwa damu ya Kristo. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Wala nilikuwa na kuna mmoja alikuwa na mtoto hapa. Nilikuwa nafikiri ni muombezi. Hata wewe. Nilikuwa nafikiri ni muombezi. Nimekuja kujua yenyewe. Hata wewe pia. Wewe si muombezi. Nataka kusema hivi, kama uko ni biashara eneo hili, zama kwa Mungu kabisa. Ili eneo ni ngumu. Ili eneo liko na wenyewe. Umeelewa hivi? Na tena mjifundishe kunena na biashara zenu. Nena na kitu ambacho unakokiuza, kiambie leo nimefika Ngumu. Ngumu nitawauza nyote leo kwa mamlaka yaliyo katika jina la Yesu. Tumeelewana hivi? Sababu kila maeneo pako na maroho ya maeneo, kuna mahali biashara hazifanyiki. Utafungua mlango leo wa duka, kesho unafunga. Mwingine anaingia anajaribu anafunga. Ufahamu ambao hatuna tuulizi. Kwa nini huyo amefunga kaondoka? Tena unaleta biashara ile ile tena mahali. Watoto wa mama yetu wa kambo wanapiga vita sisi wa Kristo. Nataka kuambia kitu ambacho hamjui. Wewe mko na pesa mna mnipatie. Nipatie shilingi 100, nikarudishe pesa yako. Nitakurejeshea. Sasa naona kama ananipatia kabisa. Na kudemonstrate kitu hapo. Wala mko na biashara. Hapo nipatie 1000 pia sawa. Nitakurejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wafanye biashara? Leo mtu akija kununua kitu akikuwekea juu ya meza hivi, patie sukari hapo. Umeelewa? So, wala ndio na biashara. Mpatie sukari, akuja na kuwekea kwa meza pap. Usichukue na mkono wa right. Chukua na mkono wa left. Ndugu, tunasikizana? Mkono wa wengine wanakuja na nia mbaya. Akikupatia na huo, akifanya hivyo, kuchukua na mkono wa right, baraka zako zinaenda kwao. Inabaki mng'ang'ana na biashara yako hapa, hata huna cha kupata. Mwingine anakuja anakupatia na left, mpatie sukari, lakini sisi watu angalii. Chukua ndugu, umechukua na mkono gani? Wa left. Huyo ndugu anaelewa nifanye biashara. Uchukue na mkono wa left, usichukue na right. Kama imekuja na mambo yake mabaya, ubaya wake wamrudia mwenyewe, lakini atatoka pale na uzuri. Wakristo hatujui haya maneno. Nilifanya biashara na nikapata ufahamu. Baadaye, baada ya kufunga duka, ndio nikajua kwamba kumbe nilikuwa namalizwa kwa njia ukiwa na right, chukua na left. Ukiwa na right, chukua na right. Akipatia na left, chukua na right. Kubarikiwe. Twende. Sasa vita vingine hapa tuko vita vya biashara. Bwana Yesu, tena tunakushukuru kwa sababu ya dada huyu, na kwa sababu tena Mungu uliye mbinguni, kwa biashara ambayo Mungu anayoifanya, ambayo ni biashara Bwana Yesu ya kung'ang'ana. Kila maroho yaliyokamata hii biashara, haijalishi ni maroho kutoka wapi, haijalishi ni maroho ya maeneo, ninavunja nguvu zake, ninavunja nguvu zake sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hivyo Bwana, kila aina ya maroho yaliyomkamata sasa yapokee moto. Hayo maroho yapokee moto. Maroho yaliyokukamata yapokee moto, yachomeke. Hayo maroho yachomeke. Hayo maroho yachomeke. Hayo maroho yachomeke. Yachomeke, yachomeke, yachomeke sasa. Yachomeke, yachomeke sasa. Yachomeke, yachomeke sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yachomeke yote. Yachomeke hayo maroho sasa. Hayo maroho yaliyokukamata yachomeke, yachomeke, yachomeke. Katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu, tunaomba tena, fanya msako wako zaidi Mungu ndani yake. Fanya msako, msako wa Roho Mtakatifu, msako wa Roho Mtakatifu, Na kila mahali maroho yamemkalia katika mwili huu, yote yachomeke, yote yachomeke, yote yachomeke, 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 yachomeke katika jina la Yesu. Kila vifungo vyote vya mikono hizi, kila kifungo tunakata, vifungo vya laana, vifungo vya wachawi na waganga, vifungo vyote vya kipepo tunakata katika jina la Yesu. Na mikono hizi naziachilia damu ya Yesu. Hiyo damu isababishe utakaso, hiyo damu isababishe baraka, hiyo damu isababishe kufunguliwa kwake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu kwa kuwa umetenda. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Wewe afya yako ni mbaya, kuna shida gani? Afya yako ni mbaya, hii si afya yako. Kuna shida gani dada yangu? Mtoto wako. Eh? Kichwa kuuma. Sasa nakuuma usiku. Kila usiku. Sasa hiki nauma. Sasa nakuma sehemu ya mbele. Nimejua uma sehemu ya mbele, zamani nakuuliza, unakuma sehemu hii, sehemu hapa, hiyo ndio unaumwa sana hapa. Usiku unaota nini? Niambie ndoto zako za usiku. Nafikiri uko na ndoto mbaya. Eh? Au wote? Unaota kabisa au unafahamu? Ndio maana nimekuleta hapo kwa sababu najua kichwa kinakuuma. Iko na mambo yake ndani yake.
Anaitwa Sikubali. Sikubali.
Siku?
Sikubali.
Haukubali?
Sikubali.
Yesu nasema, ameitwa sikubali, leo nitakuita kwa leo nitakuita na kubali. Eh? Sikubali. Una jina lingine? Na yeye? Riziki. Wewe sikubali kwa? Mume wako unaitwa sikubali. Nakubali kabisa. Eh, wewe uko na sarakasi. Kuna majina. Haya. Tunaomba kwa sababu ya kichwa sasa. Biashara yenu. Fanya biashara gani? Mihogo? Mihogo na nazi yenu. Unafanya biashara hapa hapa, nimesemaje biashara za hapa mpaka muingie kabisa. Haziendi. Ewe Yesu wa msalaba na ewe Mungu wa uwezo, Bwana ujuaye yote, hakuna jambo usilolijua Yesu, wala hakuna jambo lililo ngumu kwako. Tazama dada huyu, tuna naye pia ni mwana wa Ibrahimu. Tunajua Yesu, palipo na uwepo wako tuko na ushindi, paliko na uwepo wako tuko na uzima, paliko na uwepo wako kuko na kufunguliwa. Bwana Yesu, naomba uwepo wako kwa sababu ya dada huyu. Yesu mwana wa Mungu, achilia uwepo wako, achilia uwepo wako sasa. Achilia uwepo wako, achilia uwepo wako, achilia uwepo wako. Na kila maroho yanayotatiza dada huyu, yanayomtatiza, yanayokamata kichwa chake kuteseka usiku na mchana. Hayo maroho, haijalishi ni maroho ya wachawi, haijalishi ni maroho ya waganga, haijalishi ni mizimu, ni majini au mapepo kutoka baharini. Naomba sasa Yesu mwana wa Mungu, msako wako, msako wa Roho Mtakatifu, msako wa Roho Mtakatifu, msako wa Roho Mtakatifu, na kila maroho yaliyo ndani yako yasaliti amri sasa katika jina la Yesu, yasaliti amri katika jina la Yesu. Hivyo Yesu mwana wa Mungu unayejibu kwa moto, wacha Roho wako Mtakatifu sasa asababishe moto, asababishe moto, asababishe moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu, na kila vituko vichomeke sasa, kila maroho yachomeke, kila maroho yachomeke, kila maroho yachomeke, yachomeke, yachomeke katika jina la Yesu. Umekuja nikuombee. Weka mkono kwa tumbo lako. Kila maroho yachomeke, yachomeke. Tumbo lako liko na nini tumbo hili? Ile tumbo liko na nini? Hauna kitu. Hayo maroho yachomeke. Hayo maroho yanayomiliki tumbo hili sasa yachomeke, yachomeke, yachomeke Katika jina la Yesu yapokee moto, yapokee moto wa Yesu, yapokee moto wa Yesu, yachomeke, yachomeke katika jina la Yesu. Nikikata kila connection la tumbo na hiki kichwa, nakata hiyo connection, nakata hiyo connection katika jina la Yesu. Hivyo naachilia damu ya Yesu katika hiki kichwa, naachilia damu ya Yesu. Hiyo damu isababishe moto, hiyo damu isababishe utakaso, hiyo damu isababishe utakaso katika jina la Yesu. Nikivunja kila nguvu za giza, nguvu za kipepo, nguvu za wachawi na waganga, nguvu za magonjwa, ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa katika
Jina la Yesu.
dada na kukomboa kwa damu ya Yesu. Ikichwa hautakiona tena, hautaumwa tena. Tunayemwabudu ni Mungu mwaminifu, tunayemwabudu ni Mungu wa kweli, tunayemwabudu ni Mungu anayeweza. Hivyo leo nakuweka huru na nakukomboa kwa mamlaka yaliyo katika jina la Yesu. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Bwana dada. Wewe shida nini? Kuna afya nzuri? Na jana. Twende kwa magoti yako. Magoti yako kwa shida. Eleza vile kuwa. Nenda hospitali. Wakakwambia nini? Kaambia nini? Ngoja kusema nini? Na utapona kweli. Sababu hujaniambia kuna shida magoti, at least nimejua. Atuendelee na story nyingine sasa. Wewe ni Mkikuyu? Wakikuyu mko na shida na mashemeji zenu. Oh, umeolewa na Mjaluo? Bwana yuko wapi? Baba. So unakwambia ule mwingine. Madhabahu yale ambayo unazungumza, yale madhabahu yanaleta shida hata kuruhusu yale madhabahu ya ule upande mwingine hata kuruhusu. Hayo madhabahu si hawa si hawa madhabahu si yanaruhusu ganga ndani. Haleti chochote. Ama naleta. Haleti chochote, najua haleti hata kitu. Sasa ingia kwa Yesu kabisa, ile boma ni ngumu mahali umeingia. Kuna vitu vyako tu hivi. Naombea huduma yako ili upate kibali zaidi. Bwana Yesu, tunajua unaweza mambo yote. Unaweza Bwana kumkomboa dada huyu kutokana na vituko vya boma ile alimooleka, ambayo ni boma ambayo haijakumkubali Kristo. Ni boma ambayo imebeba kila aina ya nguvu za giza, imebeba kila aina ya madhabahu yote ya kipepo. Tunaomba leo Mungu uliye juu mbinguni, Bwana, kila madhabahu yaliyosimama ndani ya ile boma yakutane na moto, moto wako mtakatifu. Hayo madhabahu yalipuke kwa moto, hayo madhabahu yalipuke kwa moto, hayo madhabahu yalipuke kwa moto, yamtapike dada huyu katika jina la Yesu. Yatapike huduma yake, yatapike huduma yake, yatapike huduma yake katika jina la Yesu. Naweka Baba mamlaka yako ya kiungu tena katika kinywa hiki. Hiki kinywa kipokee mamlaka ya Yesu, mamlaka ya kung'oa Mamlaka ya kubomoa, mamlaka ya kuchoma, mamlaka ya kuchoma, mamlaka yote ya kiungu uliyempatia mtumishi wako Yeremia, na yamuru katika hiki kinywa, na yamuru katika hiki kinywa. Uombezi wake uwe ni uombezi wa moto sasa. Naachilia uombezi ndani yake, naachilia uombezi ndani yake, naachilia uombezi ndani yake katika jina la Yesu. Naachilia na unabii ndani yake, naachilia na unabii ndani yake katika jina la Yesu. Natakasa macho yake ya moyoni, natakasa macho yake ya ndani, nayatakasa sasa, nayatakasa sasa, na kuyafungua, na kuyafungua, na kuyafungua katika jina la Yesu. Bwana, huduma yake hii Mungu iwe ni huduma ya moto. Huduma yake hii Mungu ikubalike, ikubalike katika kanisa hili, ikubalike katika boma aliyoolewa, katika jina la Yesu. Namfungua sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sote amin. Sema ndugu. Mama kwa mtu shida gani? Mama yuko wapi? Mama ni mako mzazi, wajua na mwingine mnanishangaza. Wake zenu mnawaita mama. Mwingine anashindwa kuelewa ni mke wako ama ni mamako mzazi. Sababu hamjajua kutofautisha kati ya wake zenu na mama zenu. Lakini mama ni mama na mke wako ni mke wako. Sasa mke wangu nikimuita mama, watoto watamuita mke wangu nani sasa? Na basi. Haya. Kazi. Bwana Yesu unaweza. Tazama mama aliyo kule nyumbani. Sisi Bwana tuko mbali naye. Je, ndio kuna shida magoti? Sio wewe. Mama ndio kuna shida magoti. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya mama huyu Mungu akiwa nyumbani. Sisi tuko mbali na yeye. Lakini Bwana wewe ni Mungu wa karibu, kwa kuwa ni Mungu wa kila mahali. Tazama Baba, imani hii ambayo Mungu mtoto wake huyo Mungu amechukua. Naomba Bwana Yesu, ona imani ya mtoto wake. Naomba Bwana Yesu kupitia kwa kilio Mungu cha mtoto wa huyu Mungu, mtoto wake huyu, mama aweze Mungu kutakasika. Kilio chake Bwana Yesu kikufikie. Tukiomba Bwana Yesu, mtakase magoti yake, mtakase mwili wake wote, ondoa kwa kuumwa, hayo maumivu, hayo maumivu. Bwana Yesu msalabani ulimaliza yote. Kwa damu ya Yesu atakasike, kwa damu ya Yesu atakasike, afunguliwe na awekwe huru sasa akiwa nyumbani, afunguliwe na awekwe huru akiwa nyumbani. Katika natangaza uzima, natangaza afya ndani yake na ukombozi wa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Hata kwa sababu tena Mungu ya ndugu huyu, tunaomba katika jina la Kristo Yesu. Bwana tena husika katika maisha yake, katika maeneo Mungu ya kazi. Bwana Yesu ingilia mwenyewe, kutengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Mtengenezee njia Mungu mtoto wako Baba apate ujira kwa sababu ya familia yake, kwa sababu ya maisha yake ya leo na ya kesho. Na Mungu uliye juu mbinguni, nitakushukuru Bwana. Hivyo namfungua chini duniani na juu mbinguni Baba, kulingana na maandiko. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kukuamini. Amen. Nani mmoja wapo? Muombezi. Kila mtu asimame kwa wakati. Na dada alimwambia kaeni kwanza. Wewe na mwingine pia. Kaeni, kaeni, nimekumbuka. Mama, naomba uombe sala, nikuombea sala ya toba kama utakubali. Nakubali kumpokea Kristo. Najua kwa nini. Na kuna mwingine pia. Kuna mama alimwambia baada ya ni huyu mama huyu. Ah, boy, mama. Uko poa? Unajua kule mahali ulioko. Nilikuja nakwambia hapo, si ndio? Kutoka kwako mpaka uwe na kwa Yesu. Kwa uwezi wa Mwenyezi Mungu. Yaani kuwasili hapo arudi pale pale.
Ombe mwisho. Nyinyi nyote naomba muombe sala, niwaombeshe sala ya toba. Nataka uokoke kabisa. Uko sawa sawa ama uko tayari kabisa na kutoka pale? Semeni nyote, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Bwana, sisi tu wenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unihurumie, unisamehe Bwana kila dhambi na kila kosa na kila uovu. Naomba damu yako inioshe kabisa, tenganishe na kila dhambi na kila uovu. Bwana, naomba leo niandike jina langu katika kitabu cha uzima, nivishe ushindi wewe Mungu. Kwa nguvu zangu siwezi lolote, ila wewe Mungu ndio utakayeniwezesha. Asante kwa kuniokoa. Pokea sifa na utukufu. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu, nakushukuru tena kwa sababu ya dada hao. Naomba Baba husika katika maisha yao Mungu ya kiroho. Naomba uwepo wako Baba uwatoe katika mahali Mungu anayopitia Bwana. Uwepo wako Mungu uwe pamoja na wao Mungu siku zote, ukiwatetea Bwana, tena ukiwavisha ushindi, ukiwashirikisha Mungu anga yako takatifu Mungu ya kiungu, atafungua malango Baba ya njia zao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea sifa na utukufu kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Kesi yako nimeikumbuka, bado tuongeleshana. Nimeikumbuka. Yes. Au nafanya symptoms gani? Najua kwa sana tumika mtoto wako. Boy. Waitwa nani? Waitwa William. Patrick Nyama. Huyu ni Mtaita. Yeye yuko hapa. Kwenda kazi. Nyumba madaba hapo. Bure. Umeona kwamba zake za kutumika akiwa mtoto hivyo alafu akiwa mkubwa. Na kikuona akifanyia huwa unamsaidia namna gani? Alafu kimungu. Nasikia vituko hapa na waambia mtoto mdogo anatumika. Tuko anafanya satanic signs wakati amelala. Hiyo vituko vimejaa. Unajua eh? Shetani nataka kuwafungua tena. Firstborns katika familia, they are always the target to the evil one. Shetani huwa anajua huyu ndio mwenye boma kesho. Akimkamata akiwa mtoto, hata ujana wake, uzee wake, hatakuwa ni mtu wa faida katika boma. Ndio maana Kristo akiwa mzaliwa wa kwanza, shetani alikuwa anamtarget. Patrick, Yesu anakupenda. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya Patrick. Tena nakushukuru Yesu mwana wa Mungu kwa kuwa unaweza. Wewe ndiye Yesu uliyesema ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu. Hawakuja Mungu, kuja kwako Bwana. Sio watumike katika njia mbaya. Sio watumike kwa mipango za shetani. Sio watumike kwa kutimiza ajenda za shetani. Kila ajenda shetani alionayo katika maisha yake tunavunja sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kutumika kwake na twamtenganisha na huo ufalme wa giza, twamtenganisha na huo ufalme wa giza, na kwa moto wa Roho wako Mtakatifu mtoto huyu atakasike, atakasike, atakasike katika jina la Yesu. E Bwana, twamzingira na damu yako takatifu. Hiyo damu hiyo ni stara kwake, na hiyo damu imtetee, impiganie kwa kuwa inaweza. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kukuamini. Amen. Funga macho yako sasa, sikwambie usimame. Utaanza kunichukia bure. Nakwambia tusimame tena tuketi, tusimame tena tuketi. Funga macho yako mahali uko tuombe. Twakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya neno lako takatifu. Tena twakushukuru Bwana kwa kuwa neno lako Mungu umedhihirika mwenyewe, umejitukuza mwenyewe. Ndio maana Baba umetenda yale ambayo Mungu umetenda ndani ya siku ya leo, ee Mungu. Hivyo ninachoomba tena Baba ni uwepo wako Mungu katika maisha Mungu ya watu wako. Uwepo wako katika biashara zao, uwepo wako katika nyumba zao, uwepo wako katika mahali pao pa kazi.
Na uwepo wako uwe pamoja na kila mmoja aingiapo atokapo Bwana. Na uwepo wako tena Mungu uweze kuongea ushindi, uongee na ukombozi, hata uongee Mungu uliye chungu na baraka zako za kiungu. E Mungu wa mbinguni, tutakushukuru. Pokea sifa, pokea na utukufu. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Huyu jamaa lale mpaka tumalize baba.
Naomba tusimame.